TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Katika kijiji cha Manchari Wanyeusi wilayani Chamwino mkoani Dodoma, wakulima wadogo wamepata matumaini mapya kupitia mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora maarufu kama BBT. Hii ni baada ya msaada mkubwa wa kitaalamu kutoka Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA.
Naitwa Michael Masena Ngubesi, mwenyekiti wa wakulima wadogo Manchari Wanyausi BBT. Mimi napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwanza moja, tuletea huu mradi wa kilimo cha umwagiliaji wakulima wadogo. Kwa kweli shamba hili tulianza kwa kusuasua, lakini serikali ilituona na ikaja ikatuwekea miundombinu kama unavyoona hizi nguzo za umeme toka barabarani karibia nguzo 26, kaja wakatoboa kisima chenye urefu wa mita 160, wametuchimbia bwawa. Kwa hiyo wamefunga miundombinu shamba zima, kwa hiyo ekari 20. Jambo kubwa ni kuishukuru serikali kwa sababu mara nyingi tulikuwa tumezoea kulima kile kilimo cha mazoea, lakini kwa sasa hivi kama mnavyoona msimu tu unaanza, lakini sisi mahindi tayari yameshaiva. Kwa hiyo si hatutegemei, ukiangalia kuna utofauti. Hata ukienda hapo kijijini utaona watu tayari ndo wameshaanza kupanda, lakini sisi tunavuna. Kwa hiyo tukishavuna tena tunaendelea. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kinatija na kinaweza kutusogeza na kikatuletea faida, kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Lakini baada ya kuanza huu mradi kwa kweli tulisuasua, tukapiga kelele, ndugu zetu wa TFRA mkatusikia. Walikuja wakaona, tukazungumza nao, hata Nane Nane tukashirikiana, tukaenda wote pamoja pale. Baada ya hapo tulipotoka Nane Nane waliorganize na makampuni, kwa hiyo tukaanza kupata misaada kupitia makampuni mbalimbali. Watu wa kwanza kufika hapa walikuwa ATG, walikuja watu wa mikopo na wenyewe tukazungumza nao, lakini baada ya hapo wakaja watu wa Fomi wale wanala pale wanaotengeneza mbolea. Baada hapo tumepata watu wa Sidiko wamefika hapa, kaongea na watu wa DK Arusha. Kwa hiyo kwa kweli tuna makampuni mengi. Hata jana tulikuwa na Mwangomile hapa, juzi ametuletea mbolea za kupandia kama ulivyoona lile shamba. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi hizi. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali. Hata leo naona hapa nimebeba hii pampu, tumeletewa viuatilifu pamoja na booster kupitia kampuni la Yara. Na hata sasa hivi tulikuwa tunaongea naye anasema nendeni mkapige booster. Sasa nikamwambia kuna changamoto ya mvua. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuishukuru tu serikali kwa kushirikiana, hasa TFRA kwa kuorganize na makampuni. Lakini kikubwa nishukuru sana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, shamba hili analifahamu na ameshawahi kufika na ndo alizindua hili shamba na nilimwahidi.
Serikali ya awamu ya sita imetoa msaada mkubwa kwa mradi huu. Kisima chenye urefu wa mita 160, bwawa la maji na miundombinu ya umwagiliaji imesaidia wakulima kulima kwa misimu yote ya mwaka.
Kwa majina naitwa Bwana Ayubu Ramadhani, ndio afisa kilimo wa BBT Manchari A, kikundi hichi cha Wanyausi hapa wilaya ya Chamwino. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa maoni ya kipekee kwa jambo hili la kuanzisha huu mradi. Ni mradi ambao tuseme ni mama, kiukweli umebadilisha wakulima. Ukiangalia na hapo awali, kwa mfano ukiangalia hapa mahindi jinsi yalivyo, management nyingi tunazifanya hapa, na hizi management ambazo shughuli zinazofanyika hapa za kilimo zinafanywa na wakulima wetu, wakulima wa eneo husika hiki. Kwa hiyo kanuni za kilimo bora wanazipata hapa, kama matumizi sahihi ya mbolea, ambako hapo awali walikuwa matumizi ya mbolea bado ilikuwa katika wilaya hii bado yako chini, walikuwa na mtazamo hasi. Kwa hiyo kwa muda huu toka walivyoanza mradi ulivyoanza, kwa kuwa wenyewe ndio wanafanya hizo shughuli za hapa za mara kwa mara za kilimo, kwa hiyo wanakuwa wakiona kwamba kumbe unapotumia mbolea kwa usahihi huwa unaleta tija. Shamba hili limekuwa ni chachu kwa maendeleo Ya wananchi wote na wakulima wote wa wilaya ya Chamwino. Nadhani hata wageni mbalimbali wanaokuja hapa wanajionea wenyewe. Nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuagizia mamlaka mbalimbali ambazo zinazohusika na pembejeo za kilimo pamoja na hawa wakala wa udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA wamekuwa wakitupa mkono sana, wametunga mkono kwa 100% kwa kuletea wadau mbalimbali, makampuni, kutuunganisha na makampuni mbalimbali ambao wanahusika na nini na hizi shughuli za kilimo. Pata mbolea kwa wakati, tunapata mbegu kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba wadau wetu hawa hususan hawa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA wasichoke, kwa sababu bado ni wakulima, ni wadogo, bado ni wachanga, ndio tunaanza. Kadri siku zinapo zikienda na kadri wanapotushika mkono, nadhani tutafikia pale ambako serikali inafanya inapatarajia.
Mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ni ushuhuda wa jinsi uwekezaji wa serikali na msaada wa kitaalamu unavyoweza kubadilisha maisha ya wakulima wadogo. Wakazi wa Manchari sasa wana matumaini mapya, wakitazamia siku za mavuno yenye mafanikio zaidi.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.